Unasema yule msichana nimetoka kukuonyesha kwa video, unamjua?
Mi najua Kate vizuri, najua Kate vizuri Riaga. Siwezi kuwa nimesahau sura ya Kate na tumesoma naye primary. Kate amekuwa best friend yangu tangu hizo masiku zote tumekuwa naye, alikuwa ananiambia kila kitu. Sasa sijui venye Kate amekuwa side chick ya babangu, sielewi.
Like unajua Kate na umesoma naye primary moja.
Kate nimesoma naye, alikuwa ananiambia kila kitu yake, hakuna kitu Kate alikuwa ananificha. Hakuna hata venye umeniambia, umenionyesha kwa video nimeshtuka. Nimeshtuka hata sijui nimchukulie aje kama rafiki yangu.
So unafeel aje vile sasa ushaona huyo ndio mamako mdogo ama side chick ya babako?
Na feel vibaya, na feel vibaya kabisa. Rafiki yangu anaweza nisaliti aje? Na feel ni kama rafiki yangu ameniona mi ni mjinga kabisa. At least angeniambia. Angeniambia tu kama rafiki yake. Nateseka na Kate ni side chick ya babangu.
Umejua huyo Kate ndio amelipiwa school fee, analipiwa school fee na babako, anasomeshwa pale, ako campus sasa hii. Rent analipiwa, kila kitu anafanyiwa, like she is at her comfort zone. Unaona? Na babako ndio sponsor wake.
Hata siamini Kate vizuri alikuwa anajua background ya kwetu. Kate vizuri amejua venye nimesuffer na mamangu. Enye hata ingekuwa babangu hata kama ni kumkatia mwingize box, angesema hapana, mtoto wako anateseka. Mtoto wako hajaenda hata high school na mimi unanisomesha. Angemwambia Fay anateseka na mamake kabisa na wewe uko huku.
Na si maybe yeye pia kujua huyo ni babako na ni Fay.
Hapana, Riaga nakuambia ukweli, Kate anatujua. Kate alikuwa best yangu. Kate anajua hadi babangu. Kate hawezi kuwa anasema ati ajui babangu. Kate anajua kila kitu, hakuna chenye Kate ajui.
Na umejua hiyo year ni mingi cause unasema babako alitoka nyumbani kitambo sana. Unaona? Imekuwa muda mingi sana, imekuwa muda mwingi sana. Umejua huwezi mlaumu, maybe alisahau huyo ni babako cause huko babako bado maybe alikuwa kijana.
Hapana, hapana Riaga, hata kama ni mapics, tulikuwa na mapics hapo, anajua babangu. Si unajua mtu akisha grow kusahau sura yake ni ngumu sana. Na Kate ameanza kuona babangu kitambo, yenye hawezi sahau kulikuwa ni babangu. Na obvious huwa anaona mamangu labda akikola anajua ndio huyu, ama babangu alimwambia usiambie Fay. Hiyo ndo kenye maybe mi naona. Juu Kate angeniambia, Kate alikuwa ananiambia hata mtu yote mwenye ana date. Hakukuwa ananificha kitu. And how comes Kate amenificha? Ye ni side chick wa babangu. Mi nateseka na Kate anajua.
Na unajua wazazi wa Kate, maybe if I may ask, cause kama unaweza wajua, tunaweza wacall at least wakuja wachukue mtoto wao cause hii ni aibu kubwa.
Mi najua wazazi wa Kate, basi sijui niliwaona mwisho lini. Najua wazazi wa Kate vizuri, najua hadi kwao. Najua kwa kina Kate. Hey.
Cause mi sitaki hata hii maneno basi mamako anajua Kate.
Yes, mamangu anajua Kate juu ni best yangu nishempeleka home. So siku mamangu atamuona, mamangu atafeel aje? Mamangu already ako na pressure. Mamangu akijua rafiki yangu ndio side chick wa babangu, mamangu atafeel aje surely?
Atafeel vibaya.
Mamangu atafeel aje?
Wa? Na sasa itakuwa vipi? Cause mimi Kate naweza muita hata ako tu around, naweza muita at least akuje kama anajua hizi maneno, akuje atuambie kama so long as anajua hizi maneno. Oh, no.
Aki mwite tu, mwite tu. Nataka tu Kate aniambie ukweli.
But promise me cause sitaki mambe, unaona pale ako na pressure mingi, tayari ako na pressure. Sasa akiona tena msichana wa mtu anajua ndio side chick wa, itakuwa vipi?
Mi nataka kuona Kate Riaga. Mi nataka kuona Kate. Nataka Kate ajibu hizi maswali. How comes Kate ni side chick ya babangu? Nateseka, nateseka na juu ya Kate. Naweza teseka juu ya Kate. Nishapitia kutosha. Mbona Kate asinihurumie?
Alafu to make the matters worse, hujasomeshwa juu ya Kate. Hujasomeshwa juu ya Kate, hujafanyiwa kila kitu juu ya Kate.
Kate sahii ananibragia venye ako campus. Kate ananibragia venye sahii anaishi maisha poa.
To mean bado mnaongeanga.
Yeah, huwa tunaongea na Kate sometimes akikuja kwa anakuja kwetu kuniangalia na ananiambia kila naniambia janiambia
Na hajai kutumia hata picha ya sponsor wake cause
ajai nitumia cause mi alikuwa na datingi boy mwingine. Sasa sijui kulienda aje, sijui.
Unajua huyo boy alikuwa na date ama
So yeah, so maybe ni huo ndio nilikuwa nadhani ni huyo ndio wanaendelea nayo. Sasa sijui.
What? Na alikwambia alikuwa na ball, vile alipata, alikwambia alikuanga na ball, sasa yako unajua ako na mtoto.
Yeah, Kate alikuwa na mtoi. Alinishow ball kononi ya boy wake mwenye alikuwa na date. Hivyo ndio venye aliniambia. Nilikuwa najua ako na mtoi.
Hiyo ni back then.
Yeah.
Cause sasa mtoto wake ako 7 years na ni boy, si unamjua kama wa suppose.
Yeah, according na hizo miaka ako nazo anafaa kukua hivyo juu Kate aliniambia kuna mtoi from kitambo. Mtoi na anakuanga nayo.
Okay, naona Kate anakuja. Acha wakama at least mjuane for more information. Hata sijui vile atajua vile ata Kate, karibu.
Oh, Fay ni aje?
Ni nini umebonda? Hmm?
Ni nini nimebonda nini?
Umebonda nini? Kwani nini na nimekuficha nini?
Kate, unaweza nificha surely. Kate, unaweza nificha, wewe ni side chick ya babangu.
Riaga, uniambie ni nini?
Kate, ulikuwa side chick ya babangu.
Tangu lini na umejulia wapi?
Kate, nimeteseka.
Ah, hebu cool.
Kate, nimeteseka juu yako.
Cool. So cool. Ni nini?
Nimeteseka juu yako na naenda tu kwa babangu na nasikia tu fununu Kate.
Ah, Kate. Maybe ni Kate mwingine hujajua.
Kate mwingine aje na nimeonyeshwa video nikaona ni wewe Kate.
Wa?
Kate, ulichange sura.
Nani amekuonyesha picha?
Kate, si ni wewe ndio Kate mmoja mwenye Kate umekuwa bestie wangu.
Na sasa mbona kelele? Si tuongee polepole. Mi sipendi kelele.
Kate, tuongee aje polepole.
I think you know. Ah, tuongee polepole bwana. Si ni grown up.
Kate, tuongee aje polepole.
Kate, unamjua?
Yes.
Anaitwa nani?
Namjua Fei. Fei.
Ulimjulia wapi?
Fei tulijuana kitambo sana tukiwa shule Raimo. Alikuwa best friend yangu kabisa.
Na sahii bado ni best friend wako ama bado?
Na si ni best, ni best. Fei bado si Fei.
Yeah, mi ni best friend wako.
Yeah.
Side chick ya babangu.
Si ndio? Wewe tuliza.
Okay, Kate, kwa wewe ni side chick ya babangu, si ndo?
Ah, of course.
Kate, mamangu anashikwa na pressure, unajua vizuri sana. We ni side chick ya babangu.
Sasa okay, wacha nikuulize. Babako kana wake wangapi?
Babangu wenye najua ni wewe na wanawake wawili. Yeah.
Sasa mimi aje niliingililia hapo katikati before hawa wengine waingililie?
Ulikubaliaje kukuwa side chick ya babangu?
Of course.
Mtu almost anatoshana na babako.
Wewe uelewe.
Hiyo niko una date babako.
Na si unielewe. Wewe unajua ni nini kwa nini nilienda huko?
Kwa nini ulienda huko?
Si ungengoja na nikuambie na ndio uniambie eh.
Tuanzie hapo. Okay, tuanzie hapo. Mbona uliendea babangu?
Wewe unajua ni nini? Wewe ndio mimi ndio nimepitia. Si ulikuwa unajua Kolo ama huko unamjua?
Yeah, yeah.
Kolo si unamjua baba mtoi?
Kolo, yes, baba mtoto wako.
Yeah. Si unamjua?
Mbona nimsahau?
Aya, alafu sasa unajua venye aligomis? Eh? Nilibaki na mtoto nikiteseka. Unaona? Hata si almost ni drop nikiwa form 2. But siku drop. Nilikaa home like a man a year. After that nikapatana na Sponyo. Unaona?
Babangu.
We ngoja, acha kumuita baba.
Babangu.
Mi humuita babe. Hebu nyamaza kwanza niongee.
Whatever, babangu.
Okay. Whatever. Ama hata kama ni babako but mi humuita babe. Unasikia? Unaniget? Sasa yeye alinifunza kutoka form 2 mpaka saa hii niko kole, unasikia? Yeye ndio bado anani support, unaona? But si kwa ubaya, nilienda huko kwa sababu Kenya nilikuwa napitia hiyo maisha nilichoka nayo kabisa Fei. Hata we ungeiona.
No, okay, time ulikuwa unaenda kwa baba yako, ulijua ni babake?
Unajua, by the way, unajua nilijaribu kumwambia, nilijaribu kufikiria hii sura nimaiona mahali, but nilijaribu kumuuliza hii sura nimaiona mahali, akaniambia ati wewe ni wa wapi? Mimi nikamwambia tu, akaniambia ye si wa huko, una get? Akaniambia yes. Basi unajua watu wakishakuwa huko Kanairo, vitu change, unaona? Hadi unasahau, unashindwa, na huyu ndo nani? Sasa mimi nilikuwa confused kabisa, sikuwahi, yani hiyo sura ni hiyo picha ilikuwa inakuja but inapotea, inakuja ikipotea. Sasa mimi venye alikubali kuniprovide everything nilikuwa nataka, ilibidi tu niingie box. Wacha nikwambie ukweli Fei.
Okay, vitu change.
We vitu change.
Vitu zilichange hadi ukaamua kukuwa na sponsor tu. Aki, imagine of all the people, of all the mubabas, umechagua babangu.
Aki ilibidi, ulibidi Fei. Ah, we wacha kwanza. We unajua ni nini Fei? Unajua ulinipotelea sana. Hata by the way tungekuwa na wewe tupige ka picha. Angeona, angeshangaa akasema guy, na huyu si ni msichana wangu. Na hapo ndo ningejua niseme ni hivi na hivi na hivi. Kenya inaendelea ningejua.
Na unajua life yenye kina Fei wanapitianga?
Nilijua.
Okay, ni aje unajua Fei na ujui Mark, na Mark ni brother yake mkubwa?
Mark si hakuanga nyumbani most of the time, nilikuwa naendanga kwao. Sikuwahi muona. By the way hiyo jina Mark niliishi kusikia, lakini Fei alikuwa ananiambianga Mark ni brother yake mkubwa, but sikuwahi muona.
Wewe ni stepmother wa Mark.
Ah?
Eh, wewe ni mama wa kambo wa Mark basi. Si babangu ni sponsor wako.
Na sasa wewe utakubali? Wewe utakubali?
Si wewe ni side chick kwa babangu. Mark ni mtoto wako.
Nimesema
Unajua there is a total damage hapa hivi. Cause unaona hata huyo mtu anasema umejua ako na ball ya babako sahi?
usicheke, hiyo ni kitu ya ukweli.
Umejua ako na ball ya babako?
Ndio tumesikia tukiargue na wale mako wives wako wengine.
Ni kitu wanajua.
So mko wengi.
Eh, wanajua.
Mko wengi.
Sasa unajua 2 good months.
Sasa sasa uko na boli ya babangu. Okay. So nataka kuzalia nikuite aje Kate surely? Kate nikuchukulie aje?
Sasa we ni best yangu.
Kate nikuite mamangu.
Sasa sijui utaniita.
Kate nikuite mamangu.
Sasa utataka kuniitaje? Hebu niambie.
Ni ama nikuite beshtangu?
Sasa mimi hapo wewe ndiye nataka unielezee.
Kate hakuna, Kate ulijidegrade sana.
Hakuna. Ah.
Kate hakuna.
Sikujidegrade by the way. Ah.
Kate unaweza date aje babangu?
Sasa mubaba akiwa na pesa si anatoboka, mbona nikatai kuingia?
Mubaba akiwa na pesa na huyu mubaba umemwona kuna mama wangapi?
Akiwa anatoboka. Oh, sikukuwa najua na ndio nilikuja kujua.
Hapana, Kate, jiangalie vizuri.
Umejua kila kitu yenyu sahi iko kwa jina yake. Kila kitu. Hata wale wa mama umesikia wakisema.
Kate, so umeamua aje?
Mimi nimeamua.
Utabaki na babangu ama?
Unataka nifanyaje? Unataka nimtoroke sasa?
Kate, so umeamua tu utanizalia brother ama sister. Sister yangu anatoka kwako, we rafiki yangu, ndio nimwite sister yangu ama brother yangu.
Sasa hapo ndo nashindwa utamuita huyu mtoto aje? Huyu mtoto wangu sijui utamuita aje. Aki nashindwa kabisa.
And uko tu sawa tena unacheka, umefurahi na kenye inaendelea.
Wacha nikwambie Fay, lazima nicheke.
Umejua hapa kuna total mess.
Juu.
Kate unaweza surely Kate, alafu unacheka nini surely Kate?
Tulia.
Usinipoint.
Tulia, tulia.
Unacheka nini na una date babangu?
Fei, unajua wewe unajua wewe ni best yangu. Ni nini?
Best yako nini?
Sasa unataka wewe unataka kunigonga.
Best yako nini? Mimi nikienda kudate babako utafikiria nini?
Ah, Fei, achana nazo.
Acha kunishika.
Hebu tulia, hebu tulia.
Acha kunishika. Mimi siwezi date. Siwezi date.
Ah, umechanganyikiwa.
Naweza date babako aje?
Ah, tuachane na story.
Alafu unaniita rafiki yako.
Na kwani sasa as from today to cut it short, wewe si best yangu.
Unaniita rafiki yako. Mimi si best yako. Mimi siwezi kuwa na best kama wewe.
Sasa wewe ni nani wangu? Wewe ni nani wangu sasa? Hebu niambie.
Hata usiniite kitu, sasa siwezi kukuita hata mamangu.
Ah, sasa utafanyaje?
Siwezi. Hata sijui mtoto wako atakuita aje mama, surely.
Na by the way, mnarudi ushago lini?
Mama mgani wanafanya hivyo? Unataka kutupeleka ama unataka kutulipia ndege ama Uber?
Hata naweza kakutoa hapa
Mbona unataka turudi? Usijali, huyo baba kwa unamtaka mchukue.
na kila kitu ujue ni yangu.
Siku tunarudi ushago isikuume.
Hata nikipenda na watoa saa hii na watoa, na ukae ukijua hivyo.
Ona tutwe. Riaga ndo huyu hapa, best ya Mark. Yeye ndiye alitukujia, yeye ndiye alitupick.
Hata kwa beshte ya Mark aje, Mark nimemuona. Mark namjua sasa.
So unafurahi.
Mark namjua sasa.
So unafurahi uko na mtoto mkubwa almost 40.
Kabisa. Ati 40.
Na hata hujagonga.
Na umejua to make the matters worse nani?
Hata nashindwa nikasirike ama nicheke.
Ah, wewe ukipenda tu nipige. Mimi hata sijisikii na kitu.
Umejua to make the matters worse. Huyo mtoto wake mkubwa ni mtoto wa Collins na Collins ni mtoto wa babako. Collins ni mtoto wa babako na mtoto wa huyu mkubwa ni mtoto wa huyo Collins, na huyo Collins mwenye unasema unajua ni mtoto wa babako
From another mother.
from another mother, yule mfupi.
So Kate, ulikuwa umejua Collins ni bradhangu?
Nimekuja kujulia hapa hapa.
Kate, ulikuwa umejua Collins ni bradhangu?
Sikuwa inajua. Kwa sasa ningejua aje na nimdate.
So Kate, umedate baba na kijana wake.
Hata kuku, acha tu ninyamaze.
So Kate, uko na mtoto na Collins.
Nitakujibu vibaya.
Collins ni bradhangu from another mother, na uko na mtoto pia na babangu.
Hata bado hajatokelezea. Ndio huyu wako hapa ndani bado.
Hey, Kate.
Ni nini?
Kate, uko sawa tu.
Ah.
We ni mwenye nilikuwa najua.
Yule yule mmoja tu.
Kate, uko sawa.
Mmoja tu yule mwenye ulikuwa unajua. Ndio huyu.
Kate, mbona ulifanya hivyo?
Ah, ilibidi.
So Collins ni bradhangu. Collins mmoja.
Collins ni bro. Bro wako.
Umewahi jua Collins ni brother yako ama ndio leo umejua?
Riaga, sijaijua kitu kama hii. Mimi sijaijua Collins ni bradhangu, sijawahi.
Lakini sasa si ushajua. Umesikilia hapa.
So mmeamuaje?
Hata nimekosa cha kusema.
Tumeamuaje?
Kate, ukitaka Collins mchukue, ukitaka babangu mchukue.
Niwachukue wote. Na ujue nawapenda wote.
Wapende tu, wapende tu, mapenzi ya ujinga.
Ah, ujinga ni wewe.
Wapende. Unafurahi ati unalishwa ama umeandikiwa mali zote kwa jinako.
Na si ndio? Hizo zote.
Itaisha na utaisha.
Haha. Mi sitaisha.
Kaa na huyu mzee.
Mi sitaisha.
Kaa na huyu mzee, utaisha.
Kwanza saa hii ndo nataka kuanza kufura.
Fura, fura, fura.
Nitafura nikushinde.
Hata unalishwa vizuri, nalishwa huko ushago na kula mamboga, ona.
We kula mboga, managu, sijui maragu, sijui niite hadi nini.
Ona. Hata sijui unakula nini.
Kula mapera.
Oh, unakula broiler huku Nairobi.
Of course.
Nakula kienyeji ushago.
We kula tu.
Jione. But they can see your life.
Lakini aha, I'm good.
You're good. You're good na nini?
Of course.
You're good na nini?
Uoni? Uoni I'm healthy.
Huyo mzee anakumaliza.
Ananimaliza na we hujui kwenye unasema.
Huyo mzee anakumaliza. Kate. Kate, surely.
Hujui kwenye unasema.
Kate, ona tu surely venye unaisha.
Oya, acha nikwambie vizuri.
Kate, uko na pesa na ikusaidii.
Acha nikwambie kitu. Inanisaidia sana.
Kate, pesa ikusaidii.
Inanisaidia. Wewe hujui ni nini? Hujui.
Umefanya babangu amenitukana.
Amekutukanaje by the way?
Babangu amenitukana hadi anataka kutupiga mimi na mamangu tutoke juu yako.
Ah, ah, si juu yangu. Siseme hivyo. Si juu yangu. Siko peke yangu.
Juu ya so umefurahi unalishwa, uko na kolo, uko na babangu, si ndio?
Ha? Na wote wana provide.
Babangu ako na kitambi. Mbona usiambie mzee akutengeneze tu vizuri basi?
Anitengeneze, kwani sijajitengeneza?
Una pesa zisaidie maisha yako. Then you here bragging, oh, mwili yote, mali yote ni yangu.
Hii ndio mwili yangu. Hii ndio mwili yangu.
Oh, na we na wale kwa wives wako Muislamu na Mkikuyu.
Eh?
Ala, si ni kama hiyo nyumba mnajua lugha zote basi.
Si ndio? Si ndio?
Eh.
Eh.
Mkitaka uweni zote.
Kate, Kate, asante sana kwa kukuja, at least kumbe mnajuana. We.
Riaga, sikujua kitu kaa hiyo, niko na brother Kolo. Tena brother yangu.
Lakini umejua.
Uko sasa uko na mtoto, umenizalia mtoto wangu, tena uko na nephew wangu.
Sijakuzalia, niko na nephew na bado sijakuzalia mama.
Eh, unangoja kuzalia babangu?
Eh.
Wa, acha tutulie.
Za, za, za.
Guys, the best thing you can do right now, just comment, subscribe and like. Don't forget to share. Till we meet again, we say bye bye.